Ndege anaweza karudi.
Jamani, wewe ndio umetoka kuniambia hapa nikakuaga kwamba narudi jioni. Hofu yako iko wapi?
Kuna dharura shemeji.
Usiogope, sawa.
Naogopa.
Mimi naelewa, sawa. Hakuna mtu anaweza akatokea hapa. Nimeshindwa.
Mimi naogopa shemeji.
Usiogope, sawa.
Naogopa.
Usiogope. Usiogope. Hey, baby. Na unaswampa wewe. Niambie.
Acha tu shemeji. Maisha yenyewe yako wapi haya bila kuzurura?
Niambie shemeji.
Ah, shemeji, nilikuwa nataka nikuombe kitu. Naomba ile issue tuliongea usije ukamwambia Egi ukanitaja.
Una wasiwasi na nini?
Ah, si nayokuambia kuhusu hizo habari zake.
Shemeji, mimi sio mtoto mdogo unajua. Mimi nafahamu kila kitu. Alafu najua kabisa Egi wewe ni rafiki yake. Siwezi kumwambia. Na nitamwambiaje kitu wakati najua wewe ndio unanitoa mimi kwenye moto na unaniweka sehemu sahihi.
Yeye ni mume na mke, afu unajua kwenye mapenzi kuna mengi.
Siko hivyo, mimi sio mshamba wa mapenzi. Mimi naelewa. Unajua mimi namwacha mke wangu afanye hicho ambacho anachokifikiria yeye yuko sahihi. Kwa sababu hakuna aliyemlazimisha kuolewa. Yeye alikiri mwenyewe na akakubali kwamba mimi niwe mume wake. Kwa hiyo hicho ambacho anakifanya nataka nione mwisho wake ni nini, kakusudia kitu gani. Na ndio maana pale unapokuwa unanipa taarifa kuhusu mke wangu, unaona sikurupuki, simwambii chochote, sifanyi chochote. Nataka kujua lengo lake mpaka mwisho wa huu mchezo utakuwa ni kitu gani. Kuna kitu nataka nikuulize. Huyo mwanaume ambaye yuko naye wewe unamfahamu?
Mwanaume.
Niambie, tunajua unamfahamu.
Shemeji, mimi naomba tuongee siku nyingine. Siku nyingine bwana, tutaongea. Bye.
Shemeji. Shemeji bwana, mimi naogopa. Mimi naogopa saizi mchana.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini?
Saizi mapema. Ndege anaweza karudi.
Jamani, wewe ndio umetoka kuniambia hapa nikakuaga kwamba narudi jioni. Hofu yako iko wapi?
Kuna dharura shemeji.
Usiogope, sawa.
Naogopa.
Mimi naelewa, sawa. Hakuna mtu anaweza akatokea hapa. Nimeshindwa.
Mimi naogopa shemeji.
Usiogope, sawa.
Naogopa.
Usiogope. Usiogope.
Ni vipi mwanangu?
Ah, fresh. Karibu sana mtaani kwetu.
Da fresh mwanangu. Mazingira vipi sasa?
Kiukweli mchizi anasumbua sana mwanangu kuhusu ulipaji. Mpaka imefikia kipindi nafikiri tuache kufanya naye biashara.
Kwa hiyo inabidi kama mtu ambaye ni msumbufu inabidi tumcancel. Nadhani unaelewa.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu kila tukimpa mzigo kutoa fedha sasa ndo kama hivi anakuwa anatusumbua.
Yeah.
Tofauti angalau kidogo, mara ya kwanza alikuwa vizuri, lakini sasa naona kabisa anazingua mwanangu, hataki kutoa mzigo.
Tony lakini si fresh Tony.
Tony nilimpigia simu. Alisema wiki inayokuja anaweza akamaliza kazi. Na mwingine anayesumbua kidogo Sam. Sam naye japo ulipaji wake ni taratibu, lakini naye ana usumbufu. Mpaka inafika kipindi yani bora tu cancel mwanangu.
Sasa sikia. Mtu ambaye haeleweki bwana, tusifanye naye biashara. Sio, umeelewa ndugu yangu?
Hiyo kweli mwanangu.
Mimi mambo ya usumbufu usumbufu sipendi, mwenyewe unaelewa.
Yaani mtu unampa mzigo vizuri kirafiki, lakini akishamaliza mzigo sasa kukupa pesa anakusumbua mwanangu.
Inakuwa na nini? Sasa hii, afu kuna kitu nimekumbuka mwanangu. Hivi Bigi anakaa mitaa hii?
Bigi anakaa mitaa hujui.
Ah, sijui nimekutana naye leo mwanangu kanenepa kinoma.
Yule ndugu yangu kama unamkuta ananenepa ni asili yake tu. Bigi anapitia wakati mgumu sana.
Nikwambie. Amerudi.
Stress kivipi sijaelewa.
Oh, si mke wake mwanangu. Yaani mke wake mwanangu yule sio mwanamke. Yaani mke wake anampitisha mchizi katika wakati mgumu sana. Yaani hatukamkuta yule bwana anazidi kuwa bonge. Ni asili tu. Kwa sababu ningekuwa na ni mimi wembamba wangu huu, ndugu yangu hapa mtaani kwangu wangesema kwamba nina ngoma. Ila mchizi yule pamoja na wakati anaupitia mgumu, mshikaji wangu akondi.
Unajua sijakuelewa bado. Yaani anampitisha kwenye wakati mgumu upi? Changanya mfunguka.
Sikiliza nikwambie sasa. Yule demu wake ana mwanaume mwingine, ina maana anapigwa na muuni mwingine. Alafu ubaya zaidi, mchizi anaelewa kabisa kwamba demu wake anapigwa, lakini hajui anampiga nani. Ila anaelewa kabisa demu wake yule anamchiti. Ila anayemchiti sasa ndio hamjui nani. Hata mimi mwenyewe simjui, ila light ningemjua mtu anayemchiti ningemwambia mwambo nampitisha mwanetu katika wakati mgumu. Yaani mwanangu anapita mchizi wakati mgumu kinyama. Lakini yote nikamwambia umejitakia. Kwa sababu alimwacha demu mmoja mzuri mzuri mzuri, mshikaji wangu. Demu mmoja hivi anaitwa Husna.
Ndio.
Ana adabu zake. Mwanamke mwanangu ambaye anajua sheria ya mwanaume kuishi naye. Akambwaga. Kaenda kwa huyu mwanamke wake mwanangu. Oh.
Mimi bwana ndio maana mimi naangalia, ndio maana mimi sitaki kuingia kwenye mambo ya ndoa unajua. Mimi mambo yangu mimi nakata naweka chapa ilale bwana.
Umeanza ndo nyie sasa. Wewe mwanangu wewe ndo nyie sasa mnaanza kudokoa dokoa.
Mimi sitaki stress kama hizo ndugu yangu. Umeona?
Umefuata nini hapa? Eh? Umefuata nini? Eh? Umefuata nini nyumbani kwangu? Eh?
Simekuja kukusalimia.
Sawa, Husna, kusalimiana sehemu nyingine. Si unajua kama mimi nimeoa, eh?
Kwani kuna tatizo?
Sasa hivi mke wangu akikuona hapa Husna inakuwaje? Na anakufahamu kabisa kila anakujua kabisa. Eh?
Kuna tatizo gani kama ni salamu tu?
Kama unahitaji kuzungumza na mimi, nitakutafuta tuzungumze. Sawa?
Nakuomba uende.
Utatafuta leo.
Leo.
Promise. Sawa, basi hata ni
No. Usina hapa watu wananiona mimi ni mume wa mtu, nataka kuniagi mimi mume wa mtu. Nenda please. Please nenda. Sawa. Poa. Nakutafuta. Sawa. Nenda Husna, nitakutafuta.